Makamu wa Rais mstaafu Dr. Mohamed Gharib Bilal amesema dini ya Kiislamu daima haiwezi kufundisha mafunzo mabaya ambayo baadhi yake yanatokea hivi sasa kwa mgongo wa dini hiyo, lakini imekuwa mstari wa mbele kufundisha maadili mema, mshikamano na umoja na kumjua Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Dr. Bilali amesema hayo wakati hafla ya kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu 1438 ambayo iliambatana mashindano ya kuhifadhi Qur'ani kutoka kwa vijana wadogo chini ya umri wa miaka 14 waliohifadhi juzuu 30, ambao pia zawadi zilitolewa kwa vijana hao.
Tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al-ula. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa.
Amesema dini ya Kiislamu imekuwa ikitoa mafunzo ya kumjua Mwenyezi Mungu na waumini wake, lakini pia kituo cha Kimisri cha Markaz Al-Azhar cha Chang'ombe jijini Dar es Salaam kimekuwa na mchango mkubwa katika mafundisho ya dini ya Kiislamu.
Na waelewe kuwa Qurani haina mambo mabaya yanayoamrisha, ina mema, inafundisha namna ulimwengu wetu ulivyopangika, lakini na vile vile inatufundisha tuwe watu wa amani, tuwe watu wa salama, tuwe watu waliokuwa tunapendana, tunaishi vizuri kwa kufahamiana na kustahamiliana.
Hao watoto wetu wanaohifadhishwa Qur'ani ndio wanaolengwa. Saa nyingine wakatolewa katika malengo yaliyokuwa sahihi, wakawekwa katika malengo ambayo yaliyokuwa sio sahihi, uharibifu utakuwa uko mkubwa. Kwa hiyo tuna haja ya kuwalinda hawa watoto wawe sawasawa kwa kupewa maana zilizokuwa sahihi, taaluma zilizokuwa sawasawa, ili waweze kukaa katika mwelekeo ambao ulikuwa uko sawasawa.
Mkuu wa chuo hicho Dr. Muhsin Mohamed Saidi akitoa mada kuhusu Uislamu amesema Uislamu ukifundishwa vizuri na sahihi, nchi inaweza kuwa ya amani na baraka ya kudumu, kwa kuwa mafunzo yake yanakataza mambo mabaya na machafu, lakini pia unahimiza uadilifu, umoja katika jamii.
السلام والأمان لجميع الدنيا كلها. ولذلك كل نبي كان الله يحدد له بقعته المكانية، المكان الذي ينزل فيه. يقول الله تعالى: وإلى عاد أخاهم هودا.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na basi mtazamaji, punde tutarejea tena baada ya mapumziko yafuatayo.